Na goons kama vile zinafaa kushughulikiwa.
Tusalie Mwea. Maafisa wa polisi eneo la Maua, Igembe, kaunti ya Meru wametoa makataa ya siku 4 kwa wananchi walioiba vifaa vya ujenzi kwenye soko la kisasa la Maua kuvirudisha mara moja, la sivyo polisi wataendeleza msako eneo hilo. Kulingana na kamanda wa polisi wa Igembe Kusini Eliakim Silgich pamoja na mhandisi aliyesimamia ujenzi wa soko hilo la kisasa Patrick Njiru, kati ya vipande 7200 vya mbao vilivyoibwa siku ya maandamano ya Juni 25 ni chache tu zilizorudishwa kati ya mifuko 1900 ya saruji iliyoibwa na mifuko 80 tu iliyorudishwa. Bidhaa nyingine zilizoibwa ni pamoja na nyaya za stima, viti vya mitambo ya maji. Kamanda wa polisi wa Igembe Kusini aliwashauri kufanya hima.
7200. Alafu kulikuwa na simiti mifuko 1900 na pia kuna zile vifaa tulikuwa tumeweka kwa maofisi, hizo pia waliweza kutoa. Waya za stima walitoa hizo pia. Alafu kuna viti pale pia zilikuwa za ofisi waliweza kwenda nazo, na pia ukiangalia nyuma mbele hapa kwetu kuko na pampu la maji.
Ni kwamba tumekuwa na mikutano mingi pale kwa vijiji na tumeongea nao vijana, ni kwamba tumepatia one week grace period ya kurudisha simiti na mbolea, na hiyo period bado tuko na siku kama 4 hivi sasa. So wakirudisha simiti kati ya between now na siku 4 hakuna ile hatua watachukuliwa because we agreed kwamba tutapatia grace period waweze kurudisha. So we expect a lot of cement na mbolea irudishe hata usiku wa leo.
Huku joto la kisiasa likiendelea.